Kwa siku ya leo nawaomba mnisikilize kwa umakini sana. Nitaongelea hawa watu wawili. Mmoja ni Pastor Tony Kapola, mwingine ni Nabii Mkuu GeorDavie. Hawa watu bwana, kuwa mimi nawasikiliza kauli zao kwa kuongea kwao, ni watu wanapenda kujiweka mbele, ni watu wanapenda kujisifu sana, ni watu wanaongea ya kwamba wao wameshuka kama mbinguni kudondokea chini. Na kweli watu kulingana wamefungwa, wengine wamefumbwa macho wasione, wengine wamefungwa akili wasielewe, wengine masikio wasisikie. Unakutana wengi wanawafuata kweli, wengi wanawaamini. Lakini mimi kwa siku ya leo nimeona nianze kumzungumzia Pastor Tony Kapola. Huyu sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, na GeorDavie sio nabii mkuu wa Mungu, sio nabii, hapana, ni nabii wa Ibilisi. Sasa hawa ukiwasikiliza kwa kuongea kwao, ni watu wanaojiweka juu, ni watu wanajiinua, na maongezi yao utaona ya kwamba sio watu wamechaguliwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sasa binadamu wengi wakisikia watu wanaosoma Biblia vizuri, wanayehubiri vizuri, wanasema ya kwamba wametumwa na Mungu, kwa sababu maandiko yanasema yoyote hatokiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu atakuwa ni Antikristo. Ndugu zangu, wanaotumiwa na nguvu za shetani, wanaotumia nguvu za shetani, wanaotumia nguvu za giza, wanakiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Kwa sababu kisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi mstari wa 15, wanasema wanataka kuwa kama sisi, yani wanaoitwa na shetani, walioinuliwa na shetani, wanataka kuwa kama sisi tulioitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Hakuna utofauti, utaona. Ndio maana maandiko yanasema roho zichunguze. Sasa watu wengi wameshtuka kuona Harmonize ameenda kwa kanisa la Tony, eti ameenda kuombewa. Ndugu zangu, cha kwanza, huyu mchungaji Tony, inawezekanaje uombee mtu amekuja amevaa na maheleni na amevaa heleni kwenye pua, wakati maandiko yanasemaje? Mwanaume asivae vitu, asitumie vitu vinapaswa mwanamke. Halafu wewe unakuja kwenye madhabahu unasema unaanza kumtabiria. Hata watumwa wa shetani wanatabiria watu, wanatabiri, si wanaonyeshwa? Harmonize ameshaenda kwa nabii mkuu, ameshakuja kwa Tony. Hao wote nao wataja ni watumwa wa shetani Ibilisi. Sasa watu wengi wakiona, oh, yule anajulikana, yule anafahamika, yeye akisema jambo linafika, akisema jambo litatimia. Msiende kwa mkumbo eti kwa sababu watu wengi wamejaa ndani ya makanisa kwao. Kuna wengine unakuta umekaa, kumbe hujakaa na binadamu, umekaa na mapepo, wengine umekaa na misukule, kwa sababu makanisa mengi na madini mengi yamejaa mapepo, yamejaa misukule, lakini wewe huwezi kuwatambua, huwezi kuwajua, kwa sababu mumefumbwa macho ya kuona, mumezibwa masikio ya kusikia, na mmefungwa akili za kutambua. Hawa watu sio watumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, ni watumishi wa Mungu wa dunia, watumishi wa Lusifa, watumishi wa shetani Ibilisi. Mimi nimesema hayo kwa sababu mimi nawaona na mimi nawatambua. Lazima wajirekebishe kwanza. Hao niotaja, Pastor Tony Kapola anahitaji kuombewa, nabii mkuu anahitaji kuombewa. Hayo majina siyo ya kwao. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo.